Huko Marekani mwaka 2008 ulionyesha asilimia 55 ya watu wanaomba kila siku, kila siku. Sawa? Na asilimia 78 wanaomba mara moja moja. Wewe sijui uko wapi katika hilo. Asilimia 78 wanaomba mara moja moja. Utafiti uliofanyika na watu wanaoitwa Gallup Poll mwaka 1988 ulionyesha sehemu kubwa ya waombaji wanaomba mahitaji ya vitu. Material. Wanaomba mashamba, wanaomba nguo, wanaomba nyumba, wanaomba, ndio vitu wanaomba. Asilimia kubwa ya waombaji wanaomba hivyo vitu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hilo ni tatizo. Kama tunataka kubadilisha maisha yetu na vizazi vyetu, ni lazima tubadilike jinsi, neno jinsi ya kuomba na nini cha kuomba. Kama tunataka tubadilishe maisha yetu na vizazi vyetu, jinsi ya kuomba na nini cha kuomba inatakiwa ibadilike. Sawa? Sawa? Unajua, sikilizeni niwaambie kanisa, haiwezekani ukampata Yesu wa kweli ukakosa chakula. Haiwezekani ukampata Yesu wa kweli ukakosa mavazi. Sasa hayo sio mambo ya kuchukua attention yako. Ili ujenge vizazi na vizazi, ni lazima ujue unabadilika nini unachoomba. Yesu anaambiwa na shetani ya kwamba, I say, hebu badilisha hili jiwe liwe mkate. Anasema, I say, this is not my agenda. Hii sio agenda yangu. Kwa sababu kusudi lilikuwa ni kubwa kuliko chakula, kuliko mkate. Kama mkate hauwezi kuwa mkubwa kuliko maono, hautakaa ufike mahali kwenye hii dunia. Naomba nisikilizeni, kama tumbo litakuwa ni kubwa kuliko maono, utaishia kuwa mtu wa kawaida mpaka unakufa. Mimi sioni mtu wa kawaida hapa. Ninaona majitu yenye nguvu. Ninaona majitu, ninaona majitu, ninaona watu mlioajiri watu, ninaona watu ambao mnawasaidia wengine, ninaona watu ambao hao ndio ninaowaona. Ni muhimu kufahamu kuwa Mungu huwa anafanya vitu vyenye muendelezo, sustainability. Vitu vyenye muendelezo kwenye maisha. Kwa hiyo tunapokuwa na maono ni kwamba tunajiingiza kwenye maombi ya kumwomba Mungu vitu ambavyo haviishii leo. Tunamwomba Mungu vitu vitakavyodumu na kizazi. Tumeelewana? Tunavyokuwa na malengo na mipango inatufanya tunapoingia kwenye maombi tunamwomba Mungu vitu vya kwetu na watoto wetu na wajukuu wetu. Sawa? Ndio maana ukiangalia Mwanzo 17:7 utagundua Mungu analiweka agano, anasema analiweka agano vizazi na vizazi. Haiishii tu kwa Ibrahim, inaenda vizazi na vizazi. Huyo ni Mungu ambaye anafanya mambo ya muendelezo. Ukija kusoma Samueli, ukija kusoma Samueli utagundua pia anasema kitu kama hicho. Ukija kuangalia Torati 6:10 utagundua anazungumza kwa urithi, ya kwamba anataka kuturithisha sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Huyo ni Mungu anayefanya mambo endelevu. Mambo endelevu yanapatikana kwenye maombi yenye maono, maombi yenye malengo, maombi yenye mipango. Huko ndiko yanapopatikana mambo ya vizazi na vizazi. Sawa kanisa la Bwana. Ukija kuangalia Zaburi ya 100 mstari wa 5, uaminifu wake ni wa vizazi na vizazi. Mungu hafanyi jambo la leo peke yake, anataka afanye vitu ambalo ina sustainability, lina muendelezo. Kuna watu wanamwomba Mungu mtaji, alafu akishamwomba Mungu mtaji, Mungu anawapa. Kesho tena wamekosa mtaji, kesho kutwa tena wamekosa mtaji. Kuna watu wanamwomba Mungu mwenzi, kuna watu wanamwomba Mungu shamba, Mungu anawapa shamba. Kesho tena anaomba shamba, kesho tena anaomba shamba. Kwa nini anaomba shamba kila siku? Kwa sababu alipopewa shamba siku ya kwanza alifikiri shamba litatunzwa au litazaa mazao kwa namna ya miujiza. Kwa hiyo wamenyang'anywa shamba, kwa hiyo anaomba tena shamba lingine, ataomba tena shamba lingine. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Bwana, kama kapu lako halina unga, kama chombo ndoo yako haina mafuta, unapomwambia Bwana nipe mafuta, ni kazi yako kuandaa vyombo vya kuteka hayo mafuta. Mungu anaweza akakupa nyumba kwa muujiza. Kudeki ni kazi yako. Kuikarabati ni kazi yako. Jamani, msije mkataka maombi yafanye kazi yake. Unajua kuna kaujinga kako huku duniani, Mungu atusaidie. Kuna kaujinga kako huku duniani. Tunataka Mungu afanye nini mpaka vile vya kwetu. Kuna vya kwetu.
Unaweza Mungu akakupa ada, kufaulu ni kazi yako. Usimwambie Mungu jamani kufaulu. Yaani usijifanyike kama ndo mtoto wa mwisho kwa Mungu, ndo last born. Yaani wewe nipe ada na mtihani ni faulu kimeujiza. Soma. Acha uzuzu. Acha uzuzu. Soma. Mnanielewa wanangu? Siku ya mtihani umwambie baba naomba nifaulu, mwambie baba nikumbushe niliyosoma. Maana akikukumbusha automatic unafaulu. Sawa? Sasa kuwa kama mganga, hujasoma, haujafanya chochote unataka ufaulu. Jamani, mbona tunamfanya Mungu tunataka jifunze namna ya kutunza muujiza wako. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hayo ndio ninayotaka nimalizie nayo siku ya leo, ya kwamba la kwanza, Mungu anataka kanisa la watu wenye maono. Mungu anataka watu ambao pia tu sio wana maono, wana uelewa wa utekelezaji. Lakini sio hivyo tu, wana taarifa za kutosha kabla hawajamuomba Mungu. Lakini jambo la mwisho ni lazima wajue kutunza ile miujiza Baba anayoachilia. Mimi nimewaambia ninaamini katika miujiza. Kama ninaamini katika miujiza, ni lazima tujifunze kuitunza miujiza Baba anayoachilia katika maisha yetu. Haya ndio mambo muombaji unatakiwa uyafahamu katika jina la Yesu wa Nazareti.
Majina yangu naitwa Miriam Deus Makunja, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mshirika wa kanisa la TAG Living Voice Gethsemane kwa mchungaji Victor Lazaro, na niko mbele yako kukuambia Jumapili imekuwa njema, imekuwa ya baraka. Tumemfurahia Bwana na ametuhudumia kwa kweli. Na nataka tu nikupe kidogo kuhusu tulichojifunza. Jifunza muombaji mwenye maono. Tukagundua kwamba Mungu anataka tuende na hoja zenye nguvu. Tukasoma kwenye kitabu kile cha Isaya 41 mstari wa 20, anasema leteni hoja zenye nguvu. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muhimu sana kabla hujaomba ujue unaenda kuomba nini. Usifanye tu kama desturi kwa sababu watu tunaombaga basi unaenda mbele za Mungu, unaenda na zile stress zako na vile vitu vidogo vidogo. Kuna vitu vingine jamani tunaweza tu kuvifanya bila hata kuomba. Lakini kuna vitu tunatakiwa tuende na point mbele za Mungu. Hata akifanya tunajua kwamba Mungu amefanya. Kwa hiyo tunakutia moyo na wewe, karibu sana Living Voice. Ujisikie vizuri kuwa hapa. Tuna vipindi katikati ya wiki. Jumanne tuna maombi ya kufunga masaa 12 na tunakutana saa 10:30 mpaka saa 11:30 tunaomba. Lakini Alhamisi tuna kipindi pia cha kujifunza neno la Mungu, tunakutana hiyo hiyo saa 10:30 mpaka saa 11:30. Alafu kila siku alfajiri kuna maombi saa 11:30 mpaka saa 12:30. Karibu, utabarikiwa, utajengwa na utajisikia vizuri. Hii ni zaidi ya mahubiri. Jumapili ni zaidi ya mahubiri, kuna darasa zuri, kuna vitu vingi tunajifunza na utatufurahia na utafurahia uwepo wa Mungu.
Kwa majina naitwa Michael Lucas Kalinga, ni mshirika TAG Living Voice Church Gethsemane. Napenda kuwakaribisha sana katika ibada zetu za mahali hapa Jumapili na ibada zingine za katikati. Tunajifunza vitu vingi vyenye kufungua akili na fahamu, zenye kutuelekeza kuhusiana na maisha. Tumejifunza vitu vingi kama Jumapili ya leo, ambapo kuwa na maono, kuwa na akiba, kujua kesho yako itakuwaje. Maneno ya Mungu pia yanazungumza. Tukiangalia katika Mwanzo 41 mstari wa 33 kuendelea, neno la Mungu nasema, basi Farao akasema, akawaambia na wamtafute mtu mwenye akili, na kuna maelezo mengi hapo anatoa. Hivyo inatoa maneno hayo kwa kumaanisha kwamba kuweka akiba ya maisha, kuweka akiba katika vyanzo vya mapato na vitu vingi kama hivyo. Kwa hiyo nawakaribisha sana Gethsemane Living Voice Church TAG kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya kufunguka katika akili na kupata vitu vingi ambavyo vitatusaidia katika maisha.